Hivi ulimwengu wa mapenzi na familia ukoje?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi? Nite J4G 255 kutoka Sadi TV. Bwana, siku leo siku nzuri ambayo tumekutana na kundi la vijana ambao wanafanya vizuri sana upande wa movie hapa, na leo hii wanakuja kufungua rasmi bango lao la uzinduzi na kuweka wazi tarehe, mwezi na saa ambayo itakuwepo sherehe na eneo ambayo itakuwepo sherehe. Ni movie ambayo inakuja ina utofauti zaidi hapa nyumbani, na labda tunaweza tukajua ni movie gani, ni aina gani, kwa sababu ni idea ambayo waichukua, wametumia idea kama ya School Swadi, na wenyewe wanakuambia Swadi wanakuja na vitu vyao vikali sana. Tunaona kama bango na hili hapa bwana, tunakwenda kuongea nao tuweze kujua mengi zaidi. Ni vijana ambao wamependeza, wamedamshi kama unavyoona bango, bado wanatengeneza mazingira yenyewe, na hawa ndio waandalizi wa movie yenyewe inaitwa School Game. Kuna School Swadi na School Game. School Game ni kutoka hapa nyumbani kwetu. Nataka kuja kujua ilikuwaje, mbona walitengeneza kitu kama na hichi kitu kikubwa sana ambao kitakuja na utofauti hapa nyumbani, na kuongea nao ilikuwaje na ilifanyaje mpaka ikawa kitu kikubwa kama na hichi kaja kuonekana hapa mahome. Bwana, napiga story moja moja mpaka kufikia kwa wengine.
Na?
Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Mati. Naitwa Mati.
Martin. Wewe umecheza kama nani kwenye movie?
Mimi kwenye movie sijakuwa na script yoyote, bali nicheza sehemu ya kufa tu.
Sehemu ya kufa tu.
Ndio.
Tuambie movie hii hapo ambayo mmecheza, nani kaiandaa?
Ambali ya ndani Brighton.
Brighton.
Yeah.
Hii idea wewe umeionaje? Ha, idea ni nzuri sana na nitakuja kufanya tofauti hapa nyumbani.
Idea ipo vizuri kwa sababu watu wametokea kuipenda sana. Kama matumaini yetu sisi ni kwamba kwa sababu watu wamekubali movie, na matumaini yangu ni kuwa movie ita trend.
Haya bana. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina
Naitwa Junior KC.
Junior KC.
Yeah.
Wewe kama nani kwenye movie?
Mimi kama star.
Star.
Yeah. Playboy fulani hivi.
Bwana, tunakutana na star wa movie, yeye anakuambia kwenye movie yeye ni star. Tujua kama ni starring au kwa sababu wote ni mastar, lakini kuna starring ambayo tunatarajia tumuone. Tuambie wewe kama wewe, idea hii hapa director kipindi aiandaa haukumshauri?
Amna.
Kwa sababu watu wanakuwa wanasema eti sijui umeiba, sijui umekopi.
Hii hapa hatujakopi wala nini. Ila ni idea ambayo director alipata akaileta kwetu, ndo tukachangia mawazo sisi kama wasanii.
Vipi hii movie ni movie ambayo inakuja na kishindo kikubwa sana. Kwa hiyo tuambie, nataka kufua movie hapa nyumbani au itakuja na yenyewe inapita kama zilizopita zingine?
Hii hapa kaka, kwa 100%, yani tuseme kwenye 100%, mimi na 90%. Hii movie isipochukua tuzo, uchawi.
Asante sana. Mambo vipi?
Fresh brother.
Mpishi inakuwaje?
Shwari.
Sasa kidogo kidogo hivi. Nani tena pale?
Naitwa Tini bro.
Tulizoea chini kuwa ni mwimbaji wa Bongo Nyaru. Leo tunakuja kuona huko kwenye movie Nyaru, mikaje hiyo?
Unajua katika mziki sana, mziki unafeli sana. Mziki umefeli sana, ndio nikaamua niwe mwigizaji kwa sababu mwigizaji ndio fani yangu.
Muziki umefeli. Mbona muziki umefikisha watu wengi sana Nyago, anatoka anapiga nje, so bila kumsahau P-Boy alikuwa fanya vizuri, D Kiril, Follow Bugatti wanafanya kazi mpaka nje ya Kempo. So wewe unasema muziki unafeli kivipi?
Mziki unafeli kutokana na management ambayo nilikuwa naye, ndio ameweza kufelisha mziki wangu mimi. Mpaka nikafikia hatua ya kuwa kwenye movie. Yeah. Mimi nimefeli katika mziki.
Tuambie faida ambayo ulikuwa unaipata kwenye muziki na huu hapa kwenye migizo, tofauti ni upi?
Kwanza kwenye igizo kuna faida kubwa sana kushinda hata kwenye mziki. Kwenye igizo kuna hela nyingi sana, na kwenye igizo kuna matumizi mengi sana ambayo yanatumiwa sana kuliko kwenye nyimbo. Kwenye nyimbo mtu hangaiki sana kama kwenye igizo.
Na changamoto ambazo unakuwa unaziona kwenye wimbo na changamoto ambazo umeziona kwenye maigizo haya, vipi, yapi ambayo unaona changamoto ni kubwa zaidi kuliko upande mwingine?
Bro, changamoto. Kwenye igizo kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo usipokaza, unaanguka.
Mpaka upate nafasi ya kushuti au kuigiza hiyo nafasi ya ilikuwaje? Ulifanya zoezi au director kuchukua kwa sababu wewe ni mwanamuziki akasema wewe njoo utapata nafasi tu?
Amna, mimi nilivyokuwa mwanamuziki, nilivyofeli katika muziki, director akakuja kunichukua, tulikuwa tunafanya kazi ya igizo. Nikapiga igizo tu, nikapiga zoezi kama siku mbili tatu hivi nini, kama ndo akanichukua ndo tukafanya kazi.
Tena na kasi kubwa sana.
Poa, subiri sana nimuone direction za kufuata baadaye.
Okay.
Tusogee basi kwanza huku kidogo. Tusogee basi huku kidogo wale ambao sijaongea nao. Naona watu tunakimbia kimbia, hatujiamini. Wote tusogee basi kwanza huku. Tutakuja kwenye bango baadaye, tuje kwanza huku wote. Mambo vipi?
Fresh.
Majina?
Kwa majina naitwa Christopher.
Kama nani kwenye movie?
Christopher hilo hilo.
Nani kati ile karata yako kwenye movie? Wewe ni jambazi mkuu starring au supporter jambazi mkuu au supporter starring?
Mimi ni supporter.
Supporter starring au jambazi mkuu?
A steering.
Supporter starring.
Yeah.
Wewe kama supporter, tuambie changamoto gani ambazo uliziona wakati mnashoot movie hii hapa?
Changamoto zipo kwa sababu unajua siku zote kwenye maisha kila kazi huwa na changamoto. Ya, kwa changamoto hazikosi. Yeah.
Changamoto hazikosi.
Yeah.
Tuambie wewe kama wewe, hii hapa idea ambayo director ameleta hapa nyumbani, unatumaini itakuja kufunua maigizo hapa nyumbani? Sasa maigizo hapa nyumbani tayari imesha fail sana kiasi kikubwa, ambayo inapanda sana ni music. Utaniambiaje hapo kuhusiana na swala? Kweli mnatumaini igizo itakuja kufufua maigizo hapa nyumbani?
Yeah, kwanza mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi naamini hichi kitu hakija kutokea. Na ndio mtu wa kwanza kukifanya. Kwa hiyo mimi naamini itakwenda kufufua. Umeona? Kama nani maigizo kama ipotea kambi, lakini mimi naamini itakwenda kufufuka. Kwa sababu mimi naamini haija kutokea. Yeah.
Hapa ni ya kwanza.
Ya kwanza.
Lakini watu wanasema kwa umekopi.
Kwa nani?
Kwa wataalamu waliopita.
Hapana, hapana, hatujakopi chochote.
Bali
hii imefanyika kitofauti.
Haya. Asante, subiri tumuone wengine hapa, wako wengi sana hapa. Muda sio rafiki. Tusogee huku jamani, tuzunguke hata hivi. Tuzunguke hivi, wanataka watoto waonekane huku. Wengine wanakimbia kamera. Tunazunguka mpaka huku. Yule ambaye ameisha nani kaa huku tayari sio.
Kwa tupite kwa huku.
Tukashote kwa huku. Si nyuma star hapo cheza movie yetu hii hapa au sio? Direct tumefananisha au?
Hamna.
Ndio wenyewe hao. Kwa nini watu hawajiamini? Waigizaji kweli wanakuwa na uoga wa kamera au?
Sio kwamba hawajiamini, unajua ndo tupo hapa tunaweka hili bango, so kila mtu ana care about.
Haya, nakuja kwako. Mambo vipi?
Fresh.
Tayari tumeshabonga.
Mapema.
Mpo wengi, ndio mnanichanganya. Baba, inakuwaje? Mbona handsome sana hivi?
So unajua katika maisha ndo kama na hivyo.
Wewe ndio starring?
No, hapana.
Si mbona unawaka nikikuona hivi kuangalia juu mpaka chini. Da, si mwanangu walikunyongea sana, ungekuwa star wa movie wewe.
Ya, ningekuwa star wa movie lakini ndio ishatokea hivyo.
Nimesha kuambia kuna mtu ashakwambia wewe ni handsome?
Wengi sana.
Wengi.
Sana.
Na mimi ni wangapi?
Yaani Wengi sana.
wanawake ni wangapi? Wanawake ni wengi.
Sana.
Ushamiliki wangapi ni wao ambao walikwambia tu wewe ni handsome?
100.
100. Bana, huyo atakuwa kijana wa kwanza kuwa na wanawake wengi hapa nyumbani. Tuambia hao 100, wote cheza nao au bado wengine unapuuzia zako, tunapita tu.
Bado.
Unapita tu unaacha.
Yes.
Bwana, tuambie kwenye movie ucheza kama nani? Karata yako wewe.
Kwenye movie? Si unajua katika maisha tunawasaidia saidia tu. Yes. Kwa maana hivyo. Yaani kwenye movie nimecheza kama yani sio kusaa, sio kuadui.
Maana yake umecheza, yani naweza kusema ile karata ya kupita pata potea, inakuja inapita afu inapotea.
Yes.
Hebu tuambie kwa nini director amekutia kwa pata potea, yaani unaonekana afu unapotea moja kwa moja. Mazoezi yako yalikuwa madogo aiza?
Yes, mimi naona hivyo.
Sasa wewe kama wewe unajifunza nini kwa hicho kitu ambacho director fanya kwenye movie hapa, labda ikiendelea au mkija kutoa movie nyingine, kitu gani ambacho kimekufundisha kusema nifanye kitu gani ili niweze kucover nafasi nzuri kwenye movie?
Yaani hapa cha kufanya ni kuendelea tu na mazoezi. Yes.
Focus sana.
Yeah.
Kuna wengine wanakuwa wanasema kuwa mazoezi yanapotezea wasanii muda, labda wanakutana wasanii wawili watatu wanaingia zao location wanafanya kazi yao. Kweli mazoezi yanakuwa yanapotezeana muda kwenye sanaa?
Hapana, unajua mtu akipenda kazi aweze akaona umuhimu wa kusema eti anapoteza nini, hapana. Kwa ndo kama na hivyo.
Bana, asante kwa muda wako.
Yes.
Mambo vipi?
Shwari bro.
Mishe inakuaje?
Safi.
Kinyonge sana.
Hamna, mimi sio kinyonge.
Wewe nani? Wewe kama nani kwenye kundi?
Mimi ni kama Mr. Discipline ambaye anaangalia discipline kwenye kundi.
Oh. Kwenye movie?
Mimi cast yangu itajieleza yenyewe baada ya movie kutoka.
Itajieleza yenyewe kabla ya movie?
Kama movie.
Kama movie ikitoka. Kama ikutoka
basi haitojieleza na mimi sitokuja kusema kwa sababu mimi sijui kama nitakuwa nimecheza cast gani kama movie haikutoka.
Kwa hiyo director hajakwambia nafasi yako?
Mimi najua nafasi yangu.
Unaijua.
Nataka kila mtu aijue nafasi yangu. Yaani sehemu yangu mimi itambulishe watu kwa kama nafasi yangu ni ipi.
Bana, tuambie wewe kama wewe mmefanya uzinduzi wa movie hapa, na uzinduzi wa movie hapa nyumbani unakuwa hauna mvuto sana kivile, lakini movie yenu ya kitofauti na movie ambayo ishafanyika hapa, waambie watu movie yenu itakuwa aina gani na itakuwa na mvuto gani hapa nyumbani ili watu waweze kujitokeza wengi sana kwenye uzinduzi.
Hii hapa ni ya kihistoria sana hii. Na haijawahi kutokea hapa kambini. Movie yetu ina mvuto mkubwa sana. Kwanza imeshawashawishi baadhi ya watu kwa ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, basi itakuja kutokea, sisi wenyewe ndo tunakuja kuipindua kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie nini baada ya siku hiyo ikifikia tarehe 17 mwezi wa 5? Tarajie kitu gani ambacho mtakuja kutuonesha ambacho kitafanya kufufua movie hapa nyumbani na kuwa na kasi kubwa kama zamani?
Kwanza mimi nitapenda watu waje kwa wingi zaidi kwa sababu kuna makubwa ambayo tumewaandalia, na kizuri ni kuwa watu hawajatupokea kwa unyonge sana. Wametupokea kwa uzuri na mapokezi yao pia nimeyafurahia. Inabidi siku hiyo mimi nitataka watu waje wengi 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 mno.
Tuambie hapo hapo, labda watu waje wengi, watu wanapataje tiketi ya kuja kuangalia uzinduzi wenu na inafanyikaje mpaka mtu anawahi kupata nafasi ya kushiriki?
Vizuri sana. Tiketi unakuja kuniona mimi Mr. Ex Boyfriend au unamuona mwanamemba yoyote yule wa Strikers Family. Itakuwa ni rahisi ya kupata ticket na kupata mengine na kutaka kujua mengi kuhusiana na kundi la Strikers Family. Yeah.
Na vipi kuhusiana na swala la matimso, itakuwepo?
Wakina?
Matimso.
Hilo neno kidogo ngumu kwangu.
Chakula kile kitakuwepo?
Sasa wewe vipi wewe brother, mimi nataka nikuulize, ushagawahi kuona sherehe ya wapi afu machakula yakakosekana?
Tumezoea mauzinduzi, kunacho uzinduzi wa movie unatakiwa watu wanafuata movie mwanzo mwisho na kwa ni maji ya kunywa. Sijui kama mimi mmekuja na utofauti au mmekuja kivile kama zamani.
Basi acha mimi nikwambie kitu brother. Hii hapa ni ya kitofauti, ndio kwa maana tumekuambia hii hapa ni ya utofauti. Kwanza sisi tutataka wateja wetu, wapenzi wetu wa movie waje waone kitu cha utofauti kwenye movie na wale pia.
Haya bana, njooni mtakula na mtaona kitu cha tofauti hapa nyumbani ndio kutokea. Ni kwa mara ya kwanza vijana wamejitolea kufanya kazi kubwa ambayo Mungu akisaidia itatupeleka mpaka kimataifa, na imani hivyo. Kama pamoja na mimi, comment hapo, kweli kazi tufikisha wapi kimataifa? Hautaki ku give up, tunasonga mbele hapo hapo. Labda kuna watu wengine ambao wako mbali lakini wanatamani waweze kushuhudia pamoja na nyie, wanaweza kufanyaje ili waweze kuwa siku hiyo pamoja na nyie?
Da, kikweli kwanza mimi nitawapa pole sana kwa sababu tuna mashabiki wengi sana wapo mbali kama ulivyosema hapo. Na kila kitu ni mtandao kinarahisisha. Natumai siku hiyo wataviona kupitia hata live, watupigie tu simu live, wajiandae kivyovyote vile kwa sababu tunataka tuwafanyie surprise watu walioko mbali na walioko hapa pia. Yeah.
Labda cha kuaga mashabiki zako pia na mashabiki wa Sadi TV.
Bane, kaa tayari kwa sababu kitu ambacho kinachokuja ndugu yangu, hii ni bonge la banga. Wa mashabiki wa Sadi TV, endeleeni kusubscribe, kushare na comment. Tofauti na interview, kuna mengi zaidi ambayo utakayopata kupitia channel hii. Walking now.
Asante bana. Baada ya kubonga na waigizaji, basi namleta mbele zenu director ambaye anaandaa movie ambazo kinakuwa na utofauti mkubwa hapa. Nikiangalia movie yake ya kwanza ambayo ilifanya vizuri na kuchukua tunzo mwaka uliopita, na tutakuja angalia movie yake ambayo inatamba sana kwenye sasa hivi kwenye mtandao, watu wanaifuatilia sana movie ya mapenzi. Ni story ambayo iligusa watu wengi sana. Pia akaja akaona aje na utofauti baada ya kuona mapenzi yameshazidi zaidi, akaja tuletea movie ya kisasa zaidi ambayo inakwenda kwa jina la samani kidogo School Game. Bana, si ya kukosa kwa sababu ni movie ya kwanza hapa ikabidi Nyarugusu je kutokea. Tofauti na hii hapa, ukiona nyingine hiyo ni fake. Bwana director, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina
Brighton Dunia.
Brighton Dunia.
Yeah, aka Mr.
Kwa nini
Alien King?
Alien King? Hapo hapo. Kwa nini unakuwa unapiga mapigo ya kitofauti na wenzako hapa nyumbani?
Unajua sanaa hapa kwetu tunaangalia mziki tu, mziki ndo unasikika.
Kila mtu hapo ukimuuliza ni msanii gani ambaye unamfahamu unamkubali, utasikia Nyago Follow. Sasa hata mwigizaji aweze akatajwa ndani yake. So sisi ndo tumeona sasa tufanye kitu cha utofauti ambacho kinaweza kikahamasisha watu wakajua kwamba nyumbani pia movie tunaweza. Ya, kwa sababu movie nyingi zinafanyika lakini unasikia comment unatoa, movie zenu mbona kama mnashuti na simu. Sasa sio poa.
Unasema kuna watu wanashuti movies zinakuwa zinaonekana kama za simu. Akina nani hao? Kuna watu ambao mmewaficha hapo, kwa sababu kuna movie nyingi ambazo zinafanyika hapa nyumbani.
Mimi sijataja mtu yoyote na wala sio mimi nilosema. Ni comment ambazo mashabiki wanatoa kwamba mbona movie zenu zinakuwa zina quality. Kipindi hicho nilikuwa nafanya movie ilikuwa ni 2019. Nikaamua kuacha, nikasema sasa kama tunafanya vitu afu watu wanaponda, hapana. Ndio nikaona nifuatilie, nikawa nimefuatilia, nikawa ninajifunza mpaka nilipofikia kwenye uwezo wa kufanya kitu kama hiki, nikaona nianzie mdogo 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 mpaka kufikia hapa. Na nadhani hichi kitu kitaacha historia kubwa sana hapa nyumbani. Yeah.
Hii idea umetoa wapi? Kwa sababu watu wengi wanasema kuwa labda umekopi kwenye Squid Game, kuna School Game ambayo ilishagafanyika tena wa Korea, na wewe umekuja kufanya tena School Game nyingine hapa. Labda umekopi kwa Korea na wewe ukaja kufanya kitu kama hicho hapa nyumbani. Hao ni idea wewe umetoa wapi?
Ni idea tu ambayo nimeipata kwa sababu ukija kuangalia majina sawa anaweza kaendana. Sema labda vazi, watu wameona vazi ndio direct akawa wameona basi wamekopi Squid Game. Ya, lakini kama tukisema kuhusu jina waga zinafanana. Kuna Fight for Me nimecheza, lakini kuna Nigeria wamecheza Fight for Me pia. Kuna movies zingine hapa tukiangalia sema sisi tunacheza movies na title za kibembe. Labda za Bongo huko utakuta Kanumba alicheza offside, mwingine akacheza offside. So ni kitu cha kawaida. Lakini kuhusu school game tumekopi mavazi, tunakopi kitu kingine tofauti na mavazi. Idea ni ya kwetu, nimetengeneza story, nimeandika mimi, tumekaa na watu wangu na crew yangu nzima, kwa sababu hii movie mimi nimeifanya kwa ajili ya kutoa wasanii wangu. Ya mimi hapo awali sikuwa na wasanii, so nikaamua niweze kusaini wasanii na niwa present kupitia hichi kitu, na nikasema kwamba kitu hichi kitakuwa ni kitu cha historia kwamba kila mtu atakubali hichi kitu tunachokifanya na kitapokelewa kwa ukubwa sana. Ndio maana tumejiandaa, kama unavyoona maandalizi ni makubwa sana. Tumejitolea kufanya.
Kwa hiyo tutarajie nini kwenye hii movie? Kwa sababu ni movie ambayo inacheza wastaa wako wote, unajua shirikisha mtu yeyote kutoka nje na tofauti na hii. Tulizoea wasanii wengine wanakuwa wanafanya kazi wanashirikisha wasanii wa comedy na wasanii wengine wa hapa, lakini wewe umejifanyia wewe kama wewe. Tarajie nini mapokezi yako ambayo unatarajia wewe kwa watu?
Unajua ukitaka wewe uonekane ni icon, unatakiwa watu wakukubali wewe kama wewe. Yaani maana kama umeanzisha kitu, watu waseme huyu jamaa ni icon. Yaani wakiangalia hivyo wanasema kweli huyu jamaa anaweza. Lakini ukija kusema kwamba ukamshirikisha mtu alafu bado underground, mimi sio underground. Lakini wakikuona kama underground alafu kaja kashirikisha labda msanii yoyote, sema si fulani ndo sababu ya hii movie kwenda. Lakini mimi nasema hivi, hii kazi inaenda na nimefanya na crew yangu tu basi, wala sijashirikisha mtu yoyote.
Labda hapo hapo ushafanya kazi nyingi sana hapa nyumbani na kazi ambayo ikafikia hatua ukachukua tunzo, lakini ile kazi hatujaona unafanya uzinduzi. Kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka ukaja ukafanya hii kazi yako hapa ya school game ukafanyia uzinduzi?
Mzigo ni movie ambayo ilipokelewa kwa ukubwa, lakini ukija kuangalia mapokezi ya mtandaoni ilikuwa ni hafifu sana. Yaani unakuta, so sikutegemea, kwa nikafikiri kwamba nikitengeneza kitu kingine kikubwa kama hiki inabidi nikifanyie kitu, yani kifanyiwe kitu. Na hii idea mimi sikuwa na idea ya uzinduzi. Ya, bali huyu hapa ambaye ametoka sasa hivi hapa msanii wangu, yeye ndo alinipa hii idea. Unaonaje tukifanya hivi, mbona kitu kikubwa sana? Tuzindue hichi kitu. Mimi naweza nikatoa kiasi chochote. Nikatoka kaa chini tukaplani, tukafanya uzinduzi. Kwa sababu mimi nilikuwa nikitamani sana hichi kitu uzinduzi, lakini yeye alikuja na idea akasema tufanye tu.
So, wewe kama wewe, hii idea ambayo umesema ya uzinduzi, kweli unatumaini itakuja kuleta faida mbele ya safari?
Mimi sitegemei kupata hasara yoyote. Sitegemei kupata hasara yoyote kabisa. Kwa sababu nadhani hata Biblia inasema kwamba kwa imani, yani mtu anaweza, yani unaweza kufanya, yani ukiamini kile unachokiamini kinaweza kikatokea. Kwa hiyo mimi ninaamini hichi kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Ina maana kama ni mapokezi, tuseme watu watakaokuja watakuja wengi. Kwa upande wa mtandao pia watafuatilia wengi. Na ndio maana tunafanya promotion zote hizi ili tu watu waweze kuvutiwa, sema kitu kitakuwa kikali.
Tumeweka bango, tunataka watu waangalie wasema da, basi na mimi naweza nikaiona. Yeah.
Labda hapo hapo, na vipi kuhusiana na swala nzima la kadi, watu wanapataje kadi iweze kufika kwa haraka zaidi?
Kadi tumegawa nyingi sana. Yeah, na kama wapo ambao watakaohitaji kadi, nadhani contact tumeweka hapa kwenye bango. Tumeweka contact hapa, lakini pia kwa wale ambao wapo mbali ambao hawawezi kufanikiwa kuona bango, waga natajia tu namba za simu, wanajua tunawasiliana tu, tunajua namna gani ya kumfikishia kadi.
Labda unaweza kutaja namba za simu hapa haraka haraka kabla tujaendelea.
07 53 19 24 00.
Labda asante hapo hapo. Na hii movie kuiandaa ilichukua miezi mingapi mpaka ikafikia hatua kuisha, mpaka ukaingia location, mpaka sasa hivi ukaandaa kila kitu na maliza, unatarajia kwenda kuzindua?
Mpaka sasa ni miezi 5.
Miezi 5.
Yeah.
Lakini kuna movie ambayo ilichezeka hapa. Hii movie vipi, ilikuwa tayari hii ambayo tunaiona ma fight sijui Fight for Me ilichezeka hii movie isha kuwepo au ilikuwa bado haijakuwepo?
Fight for me. Ile ilikuwa kabla, ilikuwa baada, yani ilikuwa ishafanyika ndo tukaja tukafanya hii.
Kwa hiyo hapa umefanya mwanzo mwisho miezi 6 kwa unakamilisha. Story ilikaa muda gani mpaka ukakamilisha story yako?
Story ilichukua wiki 3 kwa sababu hicho ni kitu ambacho kilihitaji kutumia ubunifu mwingi sana. Kwa hiyo kuna muda unaandika, sio tu unakaa unaandika, unataka umalize kuandika script au scene kwa siku moja. Unakuta kwa siku unataka uandike scene 10, una force. Lakini kaa andika scene nzuri, fikiria. Ukiona kama inakuchanganya tulia kwanza. Yaani mimi ndo nilikuwa nikifanya, natulia, nafikiria, natulia ili niweze kupata kitu kizuri. Ya sikukurupuka.
Na changamoto ambazo uliziona kwa wasanii wako ambao walipotea mazoezi, kwa sababu wengi ni underground na labda wewe wenyewe tushakuzoea sana kwenye mtaalamu wa hivi vitu director.
Yeah. Kwanza hii kazi nilianza kuandaa wasanii wangu kwanza kwa upande wa mazoezi ili waweze kukaa sawa. So kutokana na jitihada zao ndo nikawa nimeona kwamba huyu anaweza kakava hii character, hii character kakava huyu huyu huyu. So mpaka kufikia hatua kuingia location nilikuwa nimeshajipanga yani. Yeah.
Bana, haya, acha nikuache, muda sio rafiki, tutakuja kukutana hiyo siku ya uzinduzi. Bwana, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Mashabiki ningeomba tu muendelee kutusapoti kama tulivyosema kuhusu swala la uzinduzi. Fuatilieni akaunti ya Global Media, ndo kazi itapanda huko nzima kabisa, yote itakuwa kwenye channel ya Global Media. Na pia utaendelea kufuatilia channel hii, taarifa zetu nyingi zitakuwa zikishuka, tuta drop taarifa zetu nyingi kwenye media hii, so tufuatilie muda wote, tunahitaji support yenu sana tu.
Labda hapo Global Media, wewe hujawa na channel?
Mimi channel yangu ninayo na ndo nimepost Fight for Me, ndo nimepost.
Kwa nini hapa na usiposti kule?
Unajua kitu hichi ni kikubwa. Kitu hichi ni kizito, so mpaka kufikia kutengeneza gharama za uzinduzi, kwa kuna kiasi cha pesa ambacho unatakiwa uweze kukikusanya ili kuweza kufikia hatua hii. Sasa
Kwa hiyo Global ndio ametoa hicho kiasi cha kufanya kazi hiyo.
sisi tumeiuza tu, tumeiuza kwa yeah.
Umeuza movie. Baada ya kuuza movie umeona gharama imerudi.
Yeah, kidogo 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 tumeona. Yeah. So inaweza ikakava kidogo, na baadhi ya, sio kwamba tunategemea pesa hiyo, kuna pesa ambazo sisi tunazo. Yeah, sisi kama kamati tulikusanya kiasi cha pesa viongozi, alafu tukawa tumechangia na hicho basi.
Haya bana, tunasubiri siku ya uzinduzi tuone maunyama.
Kama
Pamoja sana.
asante.
Bana, hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G255 naishi huku. Bana, niko na msafara mzima wa Sadi TV pakiwa Kamanda Kipensi mbavu moja, bila kumsahau CLV Clever Mabrandile akiwa kwenye kamera, bila kumsahau mzee wa Pegi, si mwingine anaitwa mme wa mtu, lakini hajawa na mke mtarajiwa, anamtafuta ili aweze kufunga naye harusi. Bana, ni Direct M. Asante kwa muda wako. Mimi ni J4G, hii hapa ni Sadi TV. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.